Ni Ijumaa tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa kwanza 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru Vijijini likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kuwajua wabaya wake katika makundi leo. Ligi ya mabingwa Afrika, Simba imetinga hatua ya makundi. Na habari nyingine nasema ijue miamba 12 itakayotikisa Afrika. Shikalo atajwa Yanga Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru Vijijini. Habari nyingine nasema Simba Yanga mzigoni leo katika michuano ile ya Mapinduzi Cup huko Zanzibar. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven asema Simba tulistahili kutinga hatua ya makundi, wapinzani wao kuwekwa hadharani leo, asema wanarudi kujipanga zaidi kimataifa. Na habari nyingine nasema serikali BMT kamati hamasa waiongezea morali Taifa Stars. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kujua kundi lao leo. Timu za ligi kuu zote za fuzu 32 Azam Sports Federation Cup. Yanga Namungo Simba kazini Mapinduzi Zanzibar leo. Anabai afariki dunia. Lusajo asimamishwa KMC. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Thomas Ulimwengu aipeleka TP Mazembe hatua ya makundi. Hizi ndio timu zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Haji Manara asema nina deni kubwa kwa wachezaji, wamenistiri mimi na wanasimba wote. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Rasta Stars anayewindwa na Yanga akubali kusaini Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Simba kupata bilioni 1.3 ni baada ya kutinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema tumetekeleza, kocha ajivunia kiwango, yahamishia dozi Mapinduzi. Simba Yanga kujiuliza Zanzibar. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Simba macho katikati, Simba macho katika makundi. Ni leo draw hiyo ikifanyika. Yanga kuamua kwa Namungo. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven aisurprise Simba Dar es Salaam, aondoka ghafla, aaga mastaa vigogo wa haha, makundi ni leo Misri. Draw CAF 9 alasiri. Njooni huku tupambane. Yanga yafungua makucha Mapinduzi. Jamaa aipa pressure Liver. Na habari nyingine nasema mmemsikia huyo Chama. Mapinduzi leo Ijumaa, Simba versus Chipukizi saa 10:15 jioni Amani. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema roho mbaya, Arteta amkomalia Ozil, kocha muondoa Dibiki United. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 8 mwezi wa kwanza 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.